Waswahili walisema kwamba ukitaka kujisifu na mbio, msifu yule anayekukimbiza, na ukitaka kuwa bora, basi pambana na aliye bora. Msimu wa ligi 2021-22 unaelekea ukingoni kabisa, na tayari tumeshampata bingwa ligi kuu Tanzania bara, naye ni Da Yanga Africa, bingwa mara 28, ndio bingwa muda wote sasa katika msimamo wa ligi kuu, akiwa amewacha wenzake kwa gap kubwa sana. Na sasa sajili zimeanza tambo hizo. Young Africa wameanza kutamba kweli kweli, wakadondosha sajili ya Kambole. Simba wakajibu mapigo baada ya kumdondosha Moses Phiri. Simba wakamwacha Rally Bwalya kwa kumpa mkono wa kwaheri, lakini Young Africa wakasema no, bado tupo kwenye mbio zetu. Wamekwama kwenye miguu ya kushoto ya Aziz Ki. Huyu sio Azizi Ali wa Mtoni Mtongani, huyu ni Aziz Ki wa ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Kijana huyu ni Mburkinabe. Kazi kubwa zaidi aliyoifanya ni kuonyesha klasi yake katika michuano mikubwa ya Afrika. Ukiachana na Yacouba Songne aliyeplay part kubwa zaidi kuweza kuipata saini yake mpaka sasa, inaelezwa kabisa Young Africa wamekamilisha kabisa kila kitu kuweza kuipata saini ya nyota huyu. Ni nyota ambaye ni unstoppable. Guu lake la kushoto kama Lionel Messi tu. Anafanya kazi kubwa zaidi katikati ya kiwanja. Hii ni maana halisi ya playmaker. Yanga yavunja rekodi ya usajili wa Bongo. Kwa mujibu wa mtandao wa African Sports Today, klabu ya Young Africa iliipiku klabu ya Simba kwenye ofa ya kumsajili kiungo huyu mshambuliaji, na mzungumzia Ki Azizi kama ifuatavyo. Klabu ya Yanga imemsajili playmaker huyo kwa US dola 200,000, yani milioni 460 za Tanzania. Lakini Simba awali kabisa walipeleka US dola 140,000, yani ni sawasawa na shilingi milioni 322 za Kitanzania. Kwa mara ya kwanza Tanzania mchezaji kununuliwa kwa bei kubwa zaidi ni milioni 100, ni milioni 460 ambazo zimetua kwa Aziz Ki. Nyota huyu playmaker hatari kabisa ameonyesha kiwango bora akiwa katika michuano mikubwa sasa, na huyo ananukia Jangwani. Ni muda tu kuweza kutangaza dau lake. Je, nyota huyu anaweza kukopi kwa kile ambacho watu wetu walikiona, watu wengi wamekiona kwa uwezo wake? Tusubiri muda utaamua kwa kile ambacho kipo, lakini Aziz Ki ni kijani na njano, muda utaamua. Injinia Hersi Said anapaswa kupewa ulinzi mkubwa, kama na bodyguard mmoja aongezewe na mwingine wa ziada, kwa sababu ukiacha tena upambanaji wa klabu, sasa anaenda kugombea urais akiwa ni mmoja kati ya mtu ambaye amefanya kazi kubwa zaidi katika Young Africa. Ni moja kati ya kitu kikubwa zaidi amekifanya ni uwekezaji pia katika klabu hiyo. Wow. Ubingwa mara 28. Aziz Ki anatua mtamboni. Fiston Kalala Mayele, Khalid Daktari Aucho, Yannick Bangala pamoja na Djigui Diarra, wote hawa wapo katika majadiliano ya kuongeza mkataba ndani ya klabu ya Young Africa kuweza kuboresha. Yani hapa ni kama kushona tundu tu kwenye kochi ambalo limechanika. Wanajaribu kujazia jazia minyama ili klabu yao iweze kusimama kwa uzuri zaidi. Ni hayo tu kwenye taarifa za usajili, ila Aziz Ki ni suala la muda tu kudondoka Jangwani. Wow, kwa heri.